Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Kebebul kutoka KHD Online TV. Na huu ni mwendelezo wa kuweza kuwaletea zile update kuhusiana na shughuli ya Almadrasatul Khalid bin Walid. Kama tulivyopita katika last session, tuwaletea mahojiano moja kwa moja kutoka ka darasa la Safina Zanzibar, ambao ndio watakuja kuwakaribisha wageni wa Almadrasatul Khalid bin Walid. Na leo hii tupo katika darasa la Shamsia Thalith hapa Shauri Moyo kwa ajili ya kuwasikiliza na wao wanayapi siku ya kuja kuaga wageni wa Almadrasatul Khalid bin Walid, Almadrasatul Swifa kutokea kule Tandika jijini Dar es Salaam. Na hapa nitakuwa na viongozi kadhaa wakiongea juu ya maandalizi yao na kwa namna gani wamepokea mwaliko huo kutoka kwa Almadrasatul Khalid bin Walid ili kuweza kuaga Almadrasatul Swifa ya kutokea kule Tandika jijini Dar es Salaam. Kiongozi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa KHD Online TV na wapenzi wa darasa hili la Shamsia Thalith wangependa kukujua kwa majina na una cheo gani katika darasa hili?
Naitwa Abedi Machano Idi, ni ustazi wa Madrasa Shamsia Thalith. Nyazifa yangu ni mtunzaji wa hazina Shamsia Almadrasa Shamsia Thalith.
Nipo na ndugu Abedi kutoka katika darasa hili la Shamsia Thalith hapa Shauri Moyo, ambaye yeye ni mtunza hazina. Maana yake huyu ndo mtu ambaye anahusika na masuala ya fedha. Lakini leo hatujaja kuongelea masuala ya fedha, tulikuja kuongelea masuala kadhaa kuhusiana na mwaliko ambao mmeupata kutoka kwa ndugu zenu Almadrasatu Khalid bin Walid. Kama nyinyi ndio watu ambao mmepata bahati ya kumwaga mgeni wake ambaye ni darasa la Swifa. Je, maandalizi ya chuo chenu kwa pamoja yakoje?
Mpaka sasa hivi kwanza tumepokea mwaliko mzuri na tumefurahia zaidi kuwakaribisha wenzetu kutoka Dar es Salaam. Na sisi tumepokea mwaliko huo kwa sababu tunapenda umoja katika dini. Na mpaka sasa hivi tunajiandaa, manake tumeanza leo kikao cha kujiandaa. Kuanzia kesho tutaanza kujiandaa kwa utulivu na ili kwa kuja kujumuika katika maagano hayo ya Almadrasati Sifatu Nabawia. Na mpaka sasa hivi tulivyopanga wenyewe kwa miundombinu yetu au kwa njia zetu, tutaanza mashirikiano kwa sisi wenyewe kwanza.
Naam, Sheikh Abedi, umesema ndo kwanza leo mmekaa kikao cha maandalizi ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa pili na nyinyi mtaenda kuaga wageni hao katika tarehe 18 ya mwezi huu wa pili. Je, unahisi siku ambazo ziko hapa mbeleni kwenu nyinyi zitatosha kwa ajili ya kufanya maandalizi?
Tunashukuru hilo kwa sisi. Sisi tukipata wiki tu basi imeshatutosha, kwa sababu kitu chochote ni uzoefu wa pambano lilivyo. Na mimi ni mzoefu nitasema. Kwa hiyo nitakuwa napitia tu mule ambamo nilimokuwa nimekosea kidogo narekebisha ili nirekebishe kwa mambo mengineyo.
Almadrasatu Swifa kutoka kule Tandika jijini Dar es Salaam ni darasa ambalo linaonekana lina kiwango kikubwa, lina heshima, lina nidhamu ya dufu. Sijui kiupande wako wewe kama ni kiongozi unaichukuliaje hii?
Ni vizuri zaidi na nachukulia kwa uzuri zaidi, ila kwa kila kinapokuwa kikubwa zaidi lazima kinakuwa kinataka kikubwa chenziwe zaidi, ili kwa kusoma yale ambapo alipokuwa yeye kapunguza au alipokuwa kwamba yeye kapungukiwa, kwa sababu huu ni mkusanyiko wote, ni njia moja ya kusoma. Kwa hiyo mimi nitasoma kwake Swifa, na Swifa naamini kwamba na yeye atasoma kwangu, wapi kapunguza, wapi kakosea.
Na vipi unawaahidi mashabiki wako wa darasa hili la Shamsia Thalith katika ule usiku wa Lailatu Safari ambao umeandaliwa ni siku special ya maagano ambao darasa lako Shamsia Thalith watawaaga au wageni wa Sifa, unawaambiaje mashabiki wako?
Kwanza nawaambia washabiki wangu, maustazi wangu, wazee wangu kwamba tukae mkao wa kula na tukae katika mkao ambao wa kuwa kwanza wa kurudi na furaha ndani ya nafsi zetu, sio kurudi na majonzi ikawa kwamba tumejinamia. Mungu akipenda tutakwenda kufanya kizuri, na waahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya kizuri ili na wao wafurahi kwa uzuri wetu.
Ndiyo, dufu ni starehe, lakini dufu pia ni ibada na dufu ni ladha. Watu wengi wanapenda Kuingiza mambo ambayo hayafai katika dufu, hususan wale watu ambao wanaleta vurugu. Kiupande wenu nyinyi mmejipangaje kuweza kuzuia ile mihemko na vurugu ambayo pengine hatutarajii itokezee, lakini inaweza kutokezea sehemu yenye mkusanyiko, bilisi anakuwa katikati? Je, kiupande wenu kama viongozi wa darasa mmejipangaje kwa hilo? Kwa sababu sisi tunachokiamini kuwa dufu linatengeneza ukaribu na urafiki, na ule ndo ukaribu ambao unatakiwa katika dini yetu ya Kiislamu.
Hilo ni kweli, mara nyingi sana linakuwa linatokea katika mikusanyiko kama ile hususan, lakini sana sana wapenzi ndio ambao wanakuwa wanapenda sana kuharibu vitu kama vile ili kuonekana sisi wana madrasa. Madrasa yoyote ambapo iliyokuwa kwamba inakwenda na hadhi yake, basi lazima itaweza kuchafuliwa katika njia iliyokuwa kwamba sio sahihi. Mara nyingi sana wapenzi ndio wanaokuwa waharibifu wa hizi shughuli zetu, sio wanafunzi wala maustadhi, kwa sababu ustadhi anakuwa anajielewa nini nakifanya, lakini mwalikwa wa nje ambaye kwamba uliokuwa kwamba yeye sio anoshiriki swala lile pale, basi yeye ni mmoja 100% kwamba yeye ni kuharibu shughuli ile, na hata kama utamzuia yeye anaweza kukwambia we kama nani, unaweza kumjibu nini?
Huwezi kumjibu hapo.
Kwa sababu wewe kitu hicho hapo sicho cha kwako. Ila tutaomba mashirikiano zaidi na wenyeji wetu Khalid bin Walid watusaidilie kuwazuia wale ambao watakaokuwa kwamba wafanyaji fujo.
Naam, bado tunaendelea na mahojiano ambapo bado tupo katika darasa hili la Shamsia Thalith, na hapa mbele yangu yupo kiongozi mwingine. Kiongozi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa KHD Online TV na wadau wa darasa hili la Shamsia Thalith wangependa kujua kwa majina na una nyadhifa gani katika darasa hili.
Kwa majina anaitwa Ali Jumamor, mimi ni mwalimu wa wanafunzi ambaye nasomesha hapa madrasa chuoni Al-Madrasa Shamsia Thalith.
Mwalimu, mbeleni yetu hapa tuna shughuli ambayo imeandaliwa na Al-Madrasatul Khalid bin Walid ambayo imepewa jina la Lailatu Safar, usiku wa safari, ambapo darasa hili la Shamsia Thalith litakuja kuwaaga wale wageni kutoka kule Tandika, Al-Madrasatu Swifa. Je, kwako wewe unaichukuliaje kwanza kupata huu mwaliko?
Kwangu mimi imekuwa ni furaha kubwa kwa sababu nilikuwa nina hamu nipate jambo kama hilo kubwa, kuaga wageni, na nilikuwa nina hamu sana na nimelipokea vizuri na nimejiandaa vizuri sana kuwakaribisha wageni kutoka kisiwa, kutoka nchi nyingine, nikiwa mimi niko katika kisiwa cha Unguja.
Naam, maneno ni mazuri ambayo unaniambia kuwa umejiandaa vizuri, lakini bado sijaona pirika pirika ambazo zinaonyesha kuwa kweli kuna maandalizi ambayo yanafanyika. Mpaka sasa naambiwa kuwa bado hamjaanza kufanya hata mazoezi. Je, mnamchukuliaje Al-Madrasatu Swifa kutoka kule Tandika ikiwa yeye ni bingwa kule Dar es Salaam?
Waswahili wanasema si mambo na pole ndo mla nyama. Kwa maana mimi nimejiamini kwa kila hali ya kukabiliana na chochote kile ambacho kitakachokuja. Nimejiandaa wanafunzi, walimu, maustazi wote wale ambao watajumuika katika hafla hiyo insha Allah.
Insha Allah mwalimu, na vipi unawaahidi wale mashabiki wako ambao watakuja kuangalia maagano hayo kati ya Shamsia Thalith na darasa lile la Sifa?
Mimi kikubwa ninachoahidi, naomba wapenzi ambao wanaifuatilia Al-Madrasa Shamsia Thalith waje kwa wingi. Nataka nije nioneshe ladha ambayo akifika kwao wahadithie wamepata ladha ambayo hawajawahi kuipata insha Allah.
Kwetu sisi hatutumii maneno matupu, bali tunasubiri vitendo siku ya tukio, kwa sababu tunachokiamini hatuendi kutengeneza ugomvi, bali tunaenda kutengeneza urafiki na ndugu zetu wale Madrasatu Swifa. Je, kwa kweli hii unaichukuliaje?
Kwangu mimi ipo ni kwanza ni kutengeneza umoja, udugu, ushikamano na ukaribu zaidi. Pia tutapata kujuana, tutapata kutengeneza hali fulani ya kuzungumza, kwa sababu hata Mungu anapenda swala la umoja. Kwa hiyo kikubwa zaidi tutakuwa wamoja wa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini nataka nije niwape ladha ikifika kwao wakahadithia kwamba kule nimepata ladha Zanzibar.
Basi naomba utumie maneno matatu kuwakaribisha Al-Madrasatu Swifa katika usiku wa Lailatu Safar.
Maneno matatu. La kwanza naomba waje kwa tahadhari kubwa kwamba tunaenda kupokea kitu ambacho hatujawahi kukipata. Na jambo la pili, tunataka tuje tuwafunze, kwa sababu ni kama Ni sehemu ya kuwafunza kidogo ili waondoke na ilmu, na mimi na imani kuna kitu nitaondoka kutoka kwao insha Allah.
Naam, hayo ni maneno ya kiongozi huyo kutoka hapa darasa la Shamsia Thalith. Na hapo sasa kilichobakia ni kuja kumsikiliza yule mgeni wa Almadrasatu Khalid bin Walid kutokea kule Tandika, Almadrasatu Swifa. Sasa hivyo ni kusihi kuendelea kuwa nasi KHD Online, na mimi hapa ni Ibrahim Capable kutoka KHD Online. Nyuma kamera ni Mwarabu Madi. Asante sana.